Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikuambie jambo moja, fumbo, habari ya kuhusu muhuri wa Mungu. Tukisoma pale Ufunuo anasema kwamba subiri kwanza tuwapige muhuri watu wa Mungu. Naanza na utangulizi, anasema maana mtu, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Anasema maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yule yeye yule, akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 na 15 anasema basi wanadamu wa tabia ya asili, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 10 tunapata kwamba lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5 anasema basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyostirika ya giza na kuadhihirisha mashauri ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 anasema bali twaeni hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea vifungu hivi ili uweze kuelewa namna ambavyo watu wanaweza kufumbua mafumbo ya Mungu, si kwa uwezo wao bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaweza kufungua mafumbo yale maneno ambayo tunasoma tu kwa juu, lakini kwa ndani hatuelewi kuna nini. Nafikiri ni kama riwaya kwenye gazeti. Kwamba mtu wakati anafikiria kuandika ndicho alichokuwa anakifikiria, lakini kwa Mungu neno lililoandikwa lina zaidi, yani kwa ndani kuna mawazo ya kimungu ndani yake. Umeona? Kwa hiyo inahitaji Roho Mtakatifu ili tupate kufanya kuyafumbua. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nikueleze hapa leo ni kuhusu muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Ufunuo 7:2-3 anasema nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa tumeambiwa muhuri ya Mungu. Watu wa Mungu wana mihuri, kama ilivyokuwa shetani ana sita sita, ndio muhuri wa shetani, sawa. Lakini kwa Mungu kuna muhuri, watu wa Mungu wana muhuri. Muhuri wa Mungu. Tunaufahamu muhuri wa Mungu ni nini jamani? Sasa kwa kuwa sisi tunafunuliwa na Roho Mtakatifu, tunafundishwa na Roho Mtakatifu, ndio tunakueleza muhuri wa Mungu ni kitu gani. Leo nakueleza muhuri wa Mungu ambaye umezungumzwa hapa ni msalaba. Msalaba, alama ya msalaba ndiyo muhuri wa Mungu. Zungumzie msalaba ambao mmeweka ukutani, mnauabudu. Sizungumzie kale kama msalaba kwenye cheni ambako umekashika hapa unasema wewe ni muhuri wa Mungu. Lazima uwe kwenye paji la uso, uwe umepigwa na yeye mwenyewe.
Uwe na macho ya rohoni kweli ndio unaweza kujua. Uwe na macho ya rohoni kweli kweli, yani ufunuliwe zaidi ndio utagundua kwamba ni nini. Sawa ndugu zangu. Lakini kama una macho ya rohoni huwezi kuona. Na muhuri unaonekana kwa rohoni. Hatuzungumzie wewe uende ukajisikia muhuri wa Mungu ni msalaba, uende ukajichore ukajichonge. Hiyo hatutambui. Inaonekana kwa macho ya rohoni. Sawa, katika ulimwengu wa roho ndio tunaona. Kinyume na hapo utakuwa umejichora sasa wewe. Tunaona Yesu alikufa msalabani, alifia msalabani, si ndio? Alifia msalabani, akatundikwa kwenye msalaba. Tukiangalia kawaida tunachonga misalaba, tunachonga cheni za misalaba, tunajua ni msalaba tu ni kitu cha kawaida. Lakini kiroho maana yake ile ni alama ya Mungu ambayo ilikuwepo tangu hata ulimwengu haujaumbwa. Sawa? Ile ni alama ya Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo pale alichokifanya Bwana Yesu ni kutuunganisha sisi na alama yake pale msalabani. Atatuunganishaje? Kwa damu yake ya thamani. Ndio kutuunganisha na alama yake. Kwa hiyo tunapigwa damu, tunapigwa nembo ya Mungu, muhuri wa Mungu kwa damu yake ya thamani pale msalabani kutuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema kwamba hekalu langu limeharibiwa, nami sasa nitalivunja kwa siku moja na nitaijenga kwa siku tatu. Watu walicheka sana wakasema, we wasa Mafarisayo walikuwa wajui mambo ya rohoni. Wakajua aliposema hivyo, wakajua ni lile jengo lile, walikuwa wanafanyia minada. Wakacheka, wakawa wanacheka wakasema, yani huyu kachanganyikiwa. Yani ile hekalu imejengwa karibu miaka mingapi? Miaka 10, alafu atasema atalibomoa kwa siku moja, alafu atajenga kwa siku moja. Huyu bwana huyu wa wapi huyu? Kumbe Bwana Yesu anazungumzia mambo ya rohoni na hajui kama ni Mungu. Maana kulivunja hekalu na kujenga kwa siku moja, kwa siku tatu, maana yake anazungumzia kanisa lake ambao ndio sisi. Sawa. Wakati ule, sawa, tulikuwa tumjui Mungu, sawa. Sasa anavunja ule mfumo wa kipindi kile, sawa. Sasa analeta mfumo mpya, anakuja na jina jipya. Kwa sababu ukisoma Mwanzo 6 pale anasema, kusoma hapa Mwanzo 6 hapa, Mwanzo 6 anasema, sio Mwanzo, ni anasema hapo nimetoka huko. Luka 6 mstari wa pili anasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nimemtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Sawa. Ndio hakujulikana, sawa. Na mpaka sasa hivi kuna watu wana habari ya Mungu wanaichukulia juu juu tu. Na shetani naye anajiita ni Mungu, mizimu nayo inajiita ni Mungu. Sasa wakati amekuja aliposema ninavunja hekalu langu nitalijenga kwa siku tatu. Nitajenga kwa siku tatu. Ndio maana kwamba amekuja kwa jina jipya, sawa, ili kutuokoa sisi kwa damu yake, ili kutuokoa sisi, sawa. Ndani ya siku hizi anakufa ndani ya siku tatu. Maana akifa ndani ya siku tatu, maana yake ndo anajenga, anatujenga sisi watoto wake, anatujenga katika jina jipya, anatujenga katika mamlaka zote, kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, ili pasiwepo na wakutuzidi wala kutushinda kupitia yeye. Kwa hiyo alitujenga kwa siku tatu, ambaye ni mimi na wewe, ndio hekalu la Mungu. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mafarisayo wakajua kwamba ni lile jengo lile. Umeona tofauti? Hilo ndo neno la Mungu. Yesu anapozungumza mambo ya rohoni, watu wanakuja kuzungumza mambo ya kimwili. Umeona? Kumbe ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Hilo ndo neno la leo ambaye nimekupa leo ili upate kujifunza na kumjua Mungu zaidi. Mungu akubariki.